Sema maneno, huyo ndio mbaya wako. Mwenye kusema sema maneno
Hakuna namna, itabidi hili swala tuliweke wazi kwa wanakijiji ili wakae kwa tahadhari, huku sisi tukitafuta namna ya kumdhibiti huyu mwanaharamu.
Sina muda wa kusubiri, namfuata huko huko nikamsambaratishe alikoficha makazi yake.
Ni kweli chifu, lakini nguvu ulizonazo bado hazitoshi kupambana naye. Itakubidi utafute mtu mwenye nguvu za ajabu ambaye mtafanya naye kazi pamoja.
Nitamsambaratisha kwa mikono yangu mwanaharamu.
Alipomuua baba yako alichukua fimbo na kibuyu chake. Hivyo basi amejikuta amepata nguvu nyingi sana kukuzidi wewe.
Abubu we aizemi dunia bubu.
Karibuni sana warembo. Hapa ndo kwa Chifu Mkunanzi.
Asante.
Karibuni sana watoto wazuri. Watoto wazuri wazuri watoto. Watoto. Watoto wazuri wazuri watoto. Watoto watoto. Karibuni sana watoto.
Hebu tuondoleni huo ujinga wenu. Tunaomba mtuitie chifu.
Sawa Miss Kidomo.
Chifu, kuna wageni wamefika.
Waambie nakuja. Mnafanya nini nyinyi? Mnakosa adabu na wageni? Karibuni mabinti zangu.
Asante.
Karibuni mkakae.
Abubu we aizemi dunia bubu aizemi we bubu we aizemi dunia bubu. Semi mwenye kusema sema maneno, huyo ndio mbaya wako.
Kijana analazimisha vita na nguvu hana. Hapa itanipasa nitoe kafara ili kuweza kulinda huu utawala, na jambo hili litakuwa ni siri yangu, sitakubali mtu mwingine afahamu.
Chifu wetu endelee kuwema mulimo, endelee kuongoza utawala wake ukule. Sangale.
Yeah.
Ufalme unabakia kwetu sasa.
Samahani chifu, kwa kuja kwenye himaya yako bila taarifa.
Msijali binti zangu.
Asante chifu, lakini nina hofu sana kwa sababu mpaka sasa hivi mume wangu sijamuona.
Usijali kuhusu swala la mumeo, nitalifanyia kazi.
Tashukuru chifu.
Wacheni Malikia. Mmefanya nini kinda wangu? Ni kwendeni. Nini tena Malikia wangu?
Nimekutana na vitu vya ajabu kule kisimani mume wangu.
Vitu gani tena Malikia wangu?
Hapana mume wangu, wakati naenda kisimani nilikutana na nyoka mkubwa, kwa amenitisha ataka kuning'ata, ndo nikaogopa.
Usijali Malikia wangu. Twende ukapumzike.
Chifu wangu, yule binti mwembamba anatufaa kwenye kazi yetu.
Una uhakika na unachokiongea?
Mkuu wangu, hauniamini?
Fanya kazi yako mzee. Na swala la mume wako Baroka nitaliweka sawa.
Shanaya?
Mimi sio Shanaya. Mimi ni Lukaya.
Lukaya?
Lukaya.
Rukaiya, hatuna nia mbaya na wewe Rukaiya. Nahitaji utusaidie kwenye kazi yetu.
Sina uwezo kukusaidia.
Najua kuna kitu nakitafuta kipo ndani ya himaya yangu. Ukinisaidia na mimi nitakupatia Rukaiya.
Chifu, mi naondoka.
Sawa sawa mabinti zangu. Hindu,
Be. Chifu,
njoo mara moja. Najua una wasiwasi sana kuhusu mumeo Baroka.
Haina shida chifu, nitamsubiria mume wangu mpaka atakaporudi.
Nahitaji uwe bi mdogo wangu Hindu, nitakupa malazi, nitakuheshimisha, nitakupa makazi.
Hapana chifu, siwezi kufanya hivyo.